Leo TCCIA tumeshiriki kwenye uzinduzi wa maonyesho ya 48 ya Sabasaba hapa Dar es Salaam ambayo yamezinduliwa na Rais wa Msumbiji pamoja na Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, na natoa wito kwa wafanyabiashara wote ambao hawajaja kwenye maonyesho haya, wanakaribishwa sana waje kwenye maonyesho haya. TCCIA tuna banda letu liko hapa mwanzoni mwanzoni kabisa, linaelezea mambo yote ambayo yanahusiana na sekta binafsi. Na vile vile kutakuwa na siku ya nchi mbalimbali kama nchi ya Irani, kama nchi ya Misri na nchi mbalimbali duniani. Kutakuwa na B2B ambazo zitafanyika hapa kwenye maonyesho ya Sabasaba. Tunawakaribisha memba wetu wote, wanachama wetu wote Tanzania. Tunawakaribisha wafanyabiashara wote waje washiriki kwenye B2B na vile vile waje washiriki kwenye maonyesho ya Sabasaba na watapata mambo mengi sana. Mwaka huu kuna washiriki zaidi ya 3,800. Kwa hiyo kuna washiriki wengi sana. Kuna washiriki zaidi ya 400 ambao wanatoka nje ya nchi na taasisi za serikali zaidi ya 200. Kwa hiyo tunawakaribisha sana Watanzania wote waje kwenye banda letu la TCCIA na vile vile waje kwenye mabanda mengine waone teknolojia. Unajua maonyesho ya Sabasaba ni mojawapo ya sehemu ambayo viwanda mbalimbali duniani na nje ya nchi na ndani ya nchi vinaonyesha teknolojia mbalimbali ambazo zimeingia kwenye soko. Kwa hiyo tunawakaribisheni sana, na mimi kwa assessment ya haraka haraka tu ambayo nimeangalia hapa, maonyesho ya mwaka huu ni maonyesho mazuri sana na tumeona kuna bidhaa nyingi sana mpya. Kwa hiyo mnakaribishwa sana mje hapa ili muweze kuonyesha bidhaa zenu na vile vile muweze kuona bidhaa nyingine ambazo zinatoka kwenye masoko ya hapa hapa Tanzania. Najua kuna watu wengi sana wako mikoa mingine, labda mkoa wa Mbeya au mkoa wa Rukwa au mkoa wa Morogoro, hawajui kinachoendelea labda kwenye mikoa mingine ya jirani. Lakini kuja kwenye maonyesho ya Sabasaba utaona bidhaa zote ambazo ziko Tanzania. Viwanda vingi vinaonyesha bidhaa hapa. Kwa hiyo tunawakaribisheni sana hasa kwenye banda la TCCIA.